Ni bora ubaki sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka.
Ngeleja, unajua binadamu wengi tunaamini kwamba hatuwezi tukabadilisha ukweli ukawa uongo, lakini tunaweza kubadilisha uongo ukawa ukweli, hasa pale panapobidi. Lakini sina maana ya kwamba unidanganye. Naomba uniambie ukweli ili tuweze kuokoa maisha ya ASUBUHI. Anateseka, yupo kwenye hali mbaya sana. Hebu naomba unisaidie katika hili.
Ndugu yangu, labda kama unataka nizungumze uongo, lakini huo ndio ukweli ambao nimekwambia. Mimi mwenyewe napenda kuwa shahidi wa ushahidi wa kinyume na dhambi.
Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Ngugi wa Thiong'o. Aliandika kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa In This Time Tomorrow. Kama leo hivi, kesho itakuwaje? Ni afadhali leo tumsaidie ASUBUHI ili ASUBUHI kesho awasaidie watu wengine. Hebu naomba fumbua hilo fumbo ambalo limejificha kwenye moyo, ambalo lipo gizani, ili mradi ikawe msaada kwa wengine. Tafadhali na kuomba, naomba unisaidie.
Ni kweli. Ni kweli mimi kuna vitu naviona. Yaani toka mamangu anilisishe hivi vitu, nimekuwa sina amani kabisa. Yaani sio kwamba mimi napenda hii hali. Naona vitu vya ajabu ajabu, yani hata pale mashineni kwetu. Lakini sasa mbaya, siwezi kutatua katika hili. Yaani sina utatuzi. Unafikiri ile kaka katika ile hali ningeshindwa kutoa msaada hata kama ningekuwa na roho ngumu kiasi gani?
Ngeleja, ama kweli nimeamini kwamba sio kila kitu unachokiona basi utake kukijua. Kuna vingine ukivijua vitakupa shida. Ila tu nikushukuru, asante sana kwa ushirikiano wako ambao umenipatia, kwani kupitia hilo huenda linaweza likasaidia. Asante sana
Lakini ni dhahiri kabisa yule kaka hivyo vitu kuna sehemu alikumbana navyo. Sasa ni vyema ukakaa ukaangalia ufumbuzi wake.
Ngeleja, asante. Asante sana kwa msaada wako na kwa ushirikiano pia.
Hivi ili swala la kila siku kupigwa, wewe unalichukuliaje? Unajua mimi nimechoka. Unajua kipigo kimezidi sasa.
Kiukweli rafiki yangu nikwambie tu, mimi mwenyewe nimechoka haswa. Make zamani nilikuwa naona labda ni jambo la kawaida, ni jambo la kufurahia kwenye familia, ila kwa sasa mimi mwenyewe nalipinga.
Yani sasa ni kumezidi. I say, unajua mimi mwanzo nilikuwa ninafikiria labda ni mapenzi ya dhati.
Hivi unamfikiriaje huyu mzee Nasibu eh? Jinsi anavyosupport masuala ya kupigwa eh? Hasa ukeketaji. Unajua kale katoto kale Kanyange alikuwa anakafuatilia sana ili kukakeketa. Kamekimbia sasa hivi kako kwa yule mwalimu.
Wewe.
Alitaka kumkamata ili amkekete, unaona? Sasa hivi yule mtoto imebidi akimbilie kwa yule mwalimu. Na yule mwalimu ndo anaye mpaka sasa hivi.
Huyu mzee mbona anataka kufikia hatua mbaya sasa?
Yaani
Kwani huyo Nyange kama ninavyo, si ni mtoto mdogo?
mtoto mdogo sana. Sijui yuko darasa sijui la tatu sijui la ngapi.
Mbona hayo mambo yalikuwa ni mila za kizamani, sasa hivi ishaisha. Mbona bado anaingiza hayo maswala?
Kila kona utakapopita kila familia wanamuongelea. Na asipoangalia serikali itamfanyia kazi.
Ni kweli.
Unajua yeye kwa kuwa ndo mzee hapa kijijini, kwa anaona wengine hatuelewi chochote, lakini sasa hivi hayo mambo yaishaisha. Maya
Lakini kwani kuna faida gani ya mtoto kumkeketa? Halafu binti Nyange jamani, si mtoto mdogo yule?
mdogo sana, sijui yuko darasa la ngapi eh?
Mbona anamfanyia hivyo lakini?
Yaani hatendi haki, yaani kijiji kizima kinalalama kuhusu yeye.
Jamani, au ndicho anataka kuturudisha miaka ya nyuma hiyo aliyokuwa
Unajua
Kaka, kunywa basi kidogo, malizia basi hapa eti. Kaka kunywa polepole. Kaka kunywa.
Kunywa basi mwanangu, utapona kweli hivyo unakataa chakula wewe.
Kaka kunywa. Jikaze kaka, sasa utaponaje? Kunywa basi.
Kunywa basi mwanangu, unakata kwa utapona kweli bila kunywa tauji hata kidogo jamani.
Kidogo.
Hodi jamani.
Karibu. Karibu tupo baba.
Oh, shikamoo.
Marahaba, hujambo baba?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali ya mgonjwa? Marhaba. Mr. Asubuhi, moyo wangu hauna amani hata kidogo toka siku ile ulipotukuta pale. Yaani naumia juu ya kitu nilichokusababishia, kwa sababu haikuwa madhumuni na malengo yangu. Nimebaki nikiishi katika maswali mengi, nimebaki nikijiuliza mambo mengi sana toka siku ile umetuacha baada ya kutukuta pale. Najua nilikuumiza na kuijeruhi nafsi yako. Uliniacha katika maswali mazito, na vile vile naomba nikwambie kwamba mke wako hana kosa na wala hahusiki na chochote, ila alifanya vile kujaribu kupima na kuona ni jinsi gani unavyompenda. Alijaribu kuona kiwango cha upendo wako kwake. Aliniambia tujaribu kuigiza kwamba mimi na yeye tuna mahusiano, tujifanye kwamba sisi ni wapenzi, alafu tukakae sehemu